Tunaweza kumuita ni mke wa Aziz Ki, mwanandinga wa klabu ya Yanga, Bibi Hamisa Mobetto. Yeye amekuja na ujumbe wa hisia tena, hisia kali kwenda kwa Gigy Money ambaye amefunga ndoa siku ya Ijumaa usiku. Ilikuwa ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Na yeye Hamisa Mobetto alipewa nafasi ya kuzungumza wakati wa harusi hiyo, na akazungumza maneno machache kwa ufupi tu, na kisha akakabidhi maiki akisema kwamba akiongea sana atajikuta anatokwa na machozi. Na nukuu kile ambacho amekisema: mimi sina maneno mengi Zawadi, mimi sina maneno mengi Zawadi, yani akimtaja Gift ambaye ndio Gigy Money. Akasema Rawia, yani akitaja jina la sasa la Gigy Money baada ya kuwa amebadilisha dini kuwa Muislamu na kuitwa Rawia. Uwe kama mimi dada yako. Ndiyo, nimeolewa kweli. Watu wengi waliongea sana. Kwa hiyo usituangushe. Nikiendelea kuongea hapa mimi nitatoa machozi. Lakini nakupenda sana na kutakia kila la kheri. Yani Mungu awalinde, awajalie kila kizuri kwenye ndoa yenu. Haya ni maneno ambayo ameyasema Hamisa Mobetto akimwambia Gigy Money katika wakati ambao Gigy Money akiwa anafunga ndoa yake pamoja na mumewe huyo. Tayari sasa hivi ni mke na mume. Manake tayari amekwisha kufunga ndoa ambayo ilihudhuriwa na mastaa kibao ambao walikwenda kwa ajili ya kuhakikisha kuwa harusi hiyo inafanyika vyema na maharusi basi wanatoka wakiwa wana furaha tele. Tukumbuke kwamba Gigy Money yeye ameahidi kwamba atabadilika na sasa amekwisha kubadilika kabisa na kuanza mfumo mwingine mpya wa maisha akiachana na ule ambao alikuwa akiupitia hapo mwanzo. Una mtazamo? Hebu tupe komenti yako hapo chini.